Waumini 30 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 100 wamejeruhiwa baada ya kutokea kwa mkanyagano kwenye tamasha la matambiko ya kidini la Kumbh Mela kaskazini mwa India. Inaaminika kuwa kulitokea mkanyagano huo wakati watu waliokuwa wamelala karibu na mto huko Prayagraj walikanyagwa na mahujaji wengine ambao walikuwa wametumbukia ndani ya maji matakatifu. Fatma Abdalla na taarifa zaidi.
Inaaminika kuwa tukio hilo la mkanyagano ulitokea wakati watu waliokuwa wamelala karibu na mto huko Prayagraj walikanyagwa na mahujaji wengine ambao walikuwa wametumbukia ndani ya maji matakatifu. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametoa salamu za rambirambi kwa wale waliopoteza wapendwa wao.
मैं महाकुंभ में जो दुखद हादसा हुआ है
Baadhi ya mahujaji wamepoteza maisha katika ajali mbaya iliyotokea Maha Kumbh. Watu wengine pia wamejeruhiwa. Natoa salamu zangu za rambirambi kwa familia za wahanga na ninawaombea majeruhi wapone haraka.
और घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूं।
Kwa upande mwingine, kiongozi mkuu wa jimbo la Uttar Pradesh Yogi Adityanath ametoa tathmini ya hali ilivyo kwa sasa.
जो घायल हैं, गंभीर रूप से घायल हैं, उनके उपचार की तत्परता के साथ व्यवस्था भी की गई है।
Vifaa tiba tayari vimetengwa kwa waathiriwa wa tukio hili walio na majeraha makubwa.
सबके कुशल स्वस्थ होने की भी कामना करते हैं।
Tunamwombea kila mmoja aliyeathirika na tukio hili kupata ahueni na kupona haraka.
लेकिन मेरी appeal होगी कोई भी नकारात्मक अफवाह न फैलाने दें और न किसी अफवाह
Lakini natoa wito wangu kwa kila mmoja kujiepusha na kuamini uvumi wowote mbaya unaosambazwa.
पर विश्वास करें।
Hali imedhibitiwa.
लेकिन मेरी appeal होगी कि कोई भी नकारात्मक अफवाह न फैलाने दें और न किसी अफवाह
Hata hivyo, kuna shinikizo kubwa la mahujaji wanaofika hapa, manake hadi kufikia saa 2 asubuhi kwa saa za India, waumini milioni 30 walikuwa wameshatumbukia ndani ya maji matakatifu.
पर विश्वास करें। स्थिति नियंत्रण में है। हाँ, दबाव जरूर है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि प्रातः काल से सुबह 8:30 बजे तक 3 करोड़ से अधिक श्रद्धालु स्नान कर चुके हैं।
Mashuhuda wa tukio hilo na vyanzo vya hospitalini vinasema takriban watu 12 wameuawa, lakini hakujawa na uthibitisho wowote rasmi. Watu hao waliokuwepo kwenye tukio hilo wanaelezea kilichotokea.
Tulikuwa tumelala kwenye eneo hili lililotokea tukio, na ilipofika usiku mkubwa, polisi walikuja na kutupiga kwa fimbo na kisha kutuambia kuingia kwenye maji ili kufanya ibada ya kuoga mara moja. Hapo ndipo umati mkubwa wa watu ulianza kusogea mbele kwenye yale maji na watu wakaanza kusukumana na kutukanyaga, na katika tukio hilo wifi yangu akapoteza maisha.
Kulikuwa na umati mkubwa wa watu kutoka pande zote mbili, wale wanaokwenda kutumbukia kwenye maji kwa ajili ya kufanya ibada na wale ambao tayari walikuwa wameshamaliza ibada zao wanarudi. Nilikuwa nimekaa karibu na kizuizi, na katikati ya msukumo na kusukumana, umati wote ulianguka juu yangu ukanikanyaga. Wakati umati ulipoongezeka, wazee na wanawake walikandamizwa na hakuna mtu aliyejitokeza kusaidia.
Maafisa walikuwa wamesema hadi watu milioni 100 walitarajiwa kuhudhuria siku kubwa ya kuoga kwenye mto mtakatifu. Licha ya kutokea kwa mkanyagano mbaya asubuhi, makumi kwa maelfu ya watu bado waliwasili kufanya ibada ya kuoga kwenye mto mtakatifu. Lakini hatua kali za usalama zimewekwa huku polisi wakiwaelezea waumini kuelekea kwenye kingo za mito mingine. Mahujaji waliozungumza na BBC wanasema wamesikitishwa na tukio hilo, lakini wataendelea na mipango yao ya kutumbukia majini. Tamasha hili la kidini linalohusisha ibada ya kuoga linalofahamika kama Kumbh Mela hufanyika kila baada ya miaka 12 katika eneo inapokutana mito mitatu, Ganges, Yamuna na Saraswati. Wakati wa kuanza kwa tamasha hili, watawa wa Kihindu huonekana wakiwa wamebeba bendera kubwa za madhehebu yao, wakati matrekta yakikokota sanamu za miungu ya Kihindu na kusindikizwa na tembo. Mahujaji hujitokeza kwa wingi huku wakisikika wakipiga ngoma pamoja na honi kama sehemu ya ibada yao. Fatma Abdallah, BBC.
Naam, shukran Fatuma Abdallah. Na tukiangazia masuala ya afya, shirika la afya ulimwenguni Msikilizaji, taarifa hii punde tuna kwamba shirika la afya duniani WHO limeiomba serikali ya Rais Donald Trump kuangazia tena uamuzi wake wa kusitisha fedha kwa ajili ya programu za matibabu ya VVU katika nchi zinazoendelea, likitahadharisha kwamba kusitishwa kwa fedha hizo kunaweza kusababisha ongezeko la maambukizi mapya na vifo. Nasteha Mohamed anaarifu zaidi.
Wiki iliyopita serikali ya Marekani iliamuru kusitishwa kwa siku 90 kwa kiasi kikubwa kwa usaidizi wote wa kigeni ikisubiri ukaguzi. Hata hivyo, katika barua rasmi iliyotolewa siku ya Jumanne, idara ya ufadhili ya Marekani ilisema kwamba ufadhili wa bidhaa za kuokoa maisha kama vile chakula na dawa utaendelea. Haijabainika wazi iwapo ufadhili wa HIV pia ulikuwa umejumuishwa. Rais wa shirika la kimataifa la wakimbizi Jeremy Konyndyk alisema hali hiyo inaweka maisha wengi hatarini.
Every day, U.S.-funded HIV clinics around the world, more than 200,000 people go and they pick up their antiretrovirals to keep their HIV infection suppressed.
Kila siku kliniki za virusi vya ukimwi zinazofadhiliwa na Marekani duniani kote, zaidi ya watu 200,000 huenda kuchukua dawa zao za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi ili kuzuia maambukizi ya virusi hivyo.
That has stopped. People are turning up to those clinics. They cannot get their drugs. Humanitarian programs are pulling out of refugee camps, pulling out.
Jambo hilo limesimama sasa.
People go and they pick up their antiretrovirals to keep their HIV infection suppressed.
Watu wanajitokeza kwenye kliniki hizo, lakini hawawezi kupata dawa.
That has stopped. People are turning up to those clinics.
Programu za misaada ya kibinadamu zinasimamishwa hasa kwenye kambi za wakimbizi, na wengine wanaondoka katika maeneo yenye njaa nchini Sudan.
They cannot get their drugs. People go and they pick up their antiretrovirals to keep their HIV infection suppressed. That has stopped.
Jambo hili litasababisha watu wengi kupoteza maisha yao.
People are turning up to the famine zones in Sudan. That will very quickly begin to kill people.
Programu hizo hutoa ufikiaji wa tiba ya kuokoa maisha ya watu wa virusi vya HIV kwa zaidi ya watu milioni 30 ulimwenguni kote. Ulimwenguni watu milioni 39.9 walikuwa wakiishi na virusi vya HIV mwishoni mwa mwaka 2023. Taarifa ya WHO imeelezea kusitishwa kwa ufadhili wa programu za HIV kunaweza kuweka watu wanaoishi na virusi hivyo katika hatari ya magonjwa na kifo na kudhoofisha juhudi za kuzuia maambukizi katika jamii na nchi. Hatua kama hizo zikirefushwa zinaweza kusababisha kuongezeka kwa maambukizi mapya na vifo, kurudisha nyuma miongo kadhaa ya maendeleo na uwezekano wa kurudisha ulimwengu kwenye miaka ya 80 na 90. Mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi PEPFAR umekuwa mpango mkuu wa mwitiko wa HIV duniani tangu kuanzishwa kwake zaidi ya miaka 20 iliyopita. WHO imesema kusitishwa kwa sasa kwa ufadhili wa PEPFAR kutakuwa na athari ya moja kwa moja kwa mamilioni ya maisha ambayo yanategemea usambazaji wa matibabu salama na madhubuti ya kurefusha maisha. Kwa sasa PEPFAR inatoa matibabu ya HIV kwa zaidi ya watu milioni 20 wanaoishi na HIV duniani kote, wakiwemo watoto 566,000 walio chini ya umri wa miaka 15. WHO inasema kuwa imejitolea kuunga mkono PEPFAR na washirika wengine pamoja na serikali za kitaifa katika kusimamia michakato ya mabadiliko kwa ufanisi ili kupunguza athari kwa watu wanaoishi na virusi vya HIV. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia hapo katika taarifa hiyo ya Nasteha, ni upi mustakabali wa huduma mbalimbali zinazotegemea fedha kutoka mashirika ya kimataifa? Mwenzangu Skola Kisanga alizungumza na Alan Malache kutoka shirika la Kelan nchini Kenya na Daktari Lawi Mwenda akiwa nchini Tanzania.
Hili ni swala ambalo limetia watu wengi hofu. Kama unavyofahamu, Trump aliweka sahihi kwenye mikataba ambayo iliondoa Marekani kutoka kwenye WHO, kitu ambacho kimeshtua watu wengi. Lakini ningependa tu niwaambie watu kwamba wasiwe na shaka sana, kwa sababu kuna sehemu ambayo itaathiri na hatujui haya madhara yatakuwepo mpaka wapi, maana wamesitisha misaada mpaka siku 90 nadhani mpaka mwezi wa tatu, ambao Marekani wamesema wata review. Hii imekuwa na madhara mengi, lakini kwa mujibu wa wizara ya afya ya nchi nyingi haitakuwa na madhara makubwa sana kwa watumiaji wa dawa, maana watu wengi wana hofu kwa wanaotumia dawa. Sasa hivi dawa zipo za kutosha, na pia nchi nyingi za Afrika zina uwezo wa kuzalisha na kutengeneza na kulipia na kugharamia dawa nyingi za ARV.
Asante, nitarudi tena kwako Allen, na kuja kwako sasa. Tayari tumeona shirika la USAID haswa hapo nchini Kenya limeshatoa ilani kwa wafanyakazi, lakini pia na hata kusitisha miradi tofauti. Tutarajie athari zipi zaidi katika hili?
Athari kwa watoa huduma za afya ni athari ambayo inaweza kuwepo kama tutaendelea na hii miezi 3 bila kupatiana huduma kwa watu.
Sana sana kama ni zile kliniki ambazo zimesimamiwa na PEPFAR. Kwa hivyo tunaona kuwa kuna adhara ambazo zinaweza tokea kwa hii muda, kwa sababu kama tunakomesha huduma ambazo watu wanapata kwa sababu serikali ya Amerika imesema kuwa tusimamishe kwanza mpaka tuangalie mambo yalivyo, hii inaweza kuwa na adhara kwa sababu wale ambao wanapatiana huduma basi watafanya kazi gani? Wale ambao wanapokea huduma basi wataenda kupata matibabu upande gani? Kama zile kliniki ambazo wanatumiwa ni zile ambazo labda zinasimamiwa na pesa ambazo zinatoka kwa PEPFAR ama mikakati ambazo USAID ama PEPFAR wanafanya kama kusaidia watu ambao wameface gender based violence. Hivyo mkakati kama hizo zikisimamishwa ama zikose kupata pesa kwa hii muda ya miezi 3, basi itakuwa shida. Watu bado watahitaji matibabu, watu watahitaji counseling. Inafaa watu ambao wako nje au wako Amerika waangalie tena hii pause ambayo wamefanya, na ni mara ya kwanza wameamua kuwaifanya pause kwa kiwango kama hii. Je, ina matatizo gani? Na je, wanaweza rudi waangalie waseme, wacha turudi nyuma ili tusilete madhara mengine ambayo inaweza tokea muda ukipita.
Naam, Dr. Lawi Mwenda, kama alivyozungumza hapa Alan Maleche akizungumzia mipango ambayo imekuwa ikitolewa na shirika la PEPFAR. Tunajua ukimwi, lakini kifua kikuu na malaria. Mataifa mengi bara Afrika hupata ufadhili kutoka mashirika mbalimbali ya nje ikiwemo PEPFAR. Sasa hii inawaathiri vipi hasa wagonjwa?
Madhara makubwa yanakuja kwenye huduma kama malaria, TB, HIV, watu ambao tayari wapo kwenye dawa. Ukiangalia mpaka sasa hivi kuna nchi nyingi ambazo zina uwezo wa kutengeneza kama Afrika. Kama South Africa kuna viwanda vya kuzalisha dawa za ARV, Uganda kuna Cipla, Kenya kuna Universal Corporation Limited, Zambia, Ethiopia na hata Tanzania kuna viwanda ambavyo vina uwezo wa kuzalisha dawa. Ukiangalia gharama ya dawa kama ambayo tunatumia sasa hivi ya TLD dolutegravir ni $3 kwa mwezi kwa mgonjwa mmoja. Na hizi dawa zinatoka India, lakini kunazo ambazo zinazalishwa hapa Afrika. Ndio Marekani wanaweza kuwa wamesitisha, lakini Wamarekani sio ambao wanazalisha, wanafadhili 100% ya hizi dawa. Baadhi ya serikali za Afrika zinagharamia, kuna zingine zinagharamia 20%, zingine hadi 40%. Kwa hiyo bado mi naamini serikali zetu za Afrika zina uwezo wa kugharamia, sababu nilikuwa napiga mahesabu, ukiangalia gharama ambayo inaweza ikanunua dawa za ARV kwa watumiaji ni gharama ambayo serikali nyingi zinaweza zikamudu.
Naam, kwingineko serikali nchini Marekani inawapa fursa maelfu ya wafanyakazi wa shirikisho kuacha kazi sasa, ingawa wataendelea kulipwa hadi mwishoni mwa mwezi Septemba. Dirisha la kuacha kazi kwa hiari kama linavyoitwa litabaki wazi kwa juma jingine. Tangazo hilo linakwenda pamoja na usitishaji ajira za wafanyakazi wapya wa shirikisho. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Moja ya ahadi za kampeni za Rais Trump ilikuwa ni kupunguza nguvu kazi ya shirikisho, ambapo akizungumza katika baraza la Senate, seneta kutoka chama cha Democratic Tim Kaine amewataka wafanyakazi kutilia shaka hatua hiyo.
The president has no authority to make that offer.
Rais hana mamlaka ya kutoa ofa hiyo.
There's no budget line item to pay people who are not showing up for work.
Hakuna bajeti ya kulipa watu ambao hawafiki kazini. Huyu ni mtu ambaye alitoa ahadi hii kwa wakandarasi tena na tena na tena wakati alipokuwa mfanyabiashara binafsi.
This is a guy who made this promise to contractors again and again and again when he was a private business guy.
Oh, njoo unifanyie kazi kwenye kasino yangu, njoo unifanyie kazi hotelini.
Oh, come work for me on my casino. Come work for me in a hotel. We're going to do a handshake.
Tutafanya kushikana mikono, tutapeana mkataba.
We're going to do a contract. The contractor does the work and then finds out they get stiffed.
Mkandarasi anafanya kazi kisha malipo yanakuwa magumu. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwa wafanyakazi wa serikalini wanapopokea ujumbe huu ni kwamba rais amejaribu kuwatia hofu kwa takriban wiki moja na kisha anakupa kitu kidogo cha upendo ikiwa utajiuzuru katika wiki ijayo.
So my message to federal employees who receive this is, yeah, the president has tried to terrorize you for about a week and then gives you a little sweetheart offer. If you resign in the next week, we're just going to pay you for doing nothing. We're just going to pay you for doing nothing for the next 7 months.
Hakuna chochote kwa miezi 7 ijayo.
Don't be fooled.
Hatua hii inaweza kusababisha matrilioni ya dola kusitishwa. Haijulikani kwa hakika ni nini kitaathiriwa na kwa namna gani, ingawa ikulu ya Marekani inasema malipo ya moja kwa moja kwa watu binafsi kama vile mafao ya hifadhi ya jamii yataendelea. Kwa upande wake, tovuti ya mtandao wa Medicaid, mpango wa bima ya afya ya umma kwa maskini, umekumbwa na matatizo. Ikulu ya White House inasema huduma hiyo itarejeshwa, ambapo usitishaji huo tayari Unapingwa katika mahakama. Mwanasheria mkuu wa California Rob Bonta ameelezea sababu za jimbo lake kuwa mojawapo ya majimbo kadhaa yanayochukua hatua za kisheria dhidi ya uamuzi huo.
We will not stand by while the president
Hatuwezi kukaa kimya pale rais anapojaribu kutatiza programu muhimu zinazozalisha watoto wetu, kutoa huduma za matibabu kwa familia zetu na kusaidia makazi katika jamii zetu. Hatutakaa kimya huku rais akivunja sheria na kuvuka mamlaka yake kama ilivyoainishwa katika katiba yetu, katiba aliyoapa kuilinda wiki moja tu iliyopita. Haipaswi kuonekana kama tumevuka mipaka kuuliza kwamba rais afuate sheria na kutii ahadi za serikali ya shirikisho.
Abide by the federal government's commitments.
Usitishwaji huu umepingwa pia na kundi la mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na jumuiya ya afya ya umma ya Marekani, ambapo mkurugenzi mkuu wake Dr. Georges Benjamin ameiambia BBC kuwa kuna mambo mengi yaliyopo hatarini.
We believe that the federal government does not have the authority to do this. And
Tunaamini kuwa serikali ya shirikisho haina mamlaka ya kufanya hivi na kile wanachokifanya ni kinyume cha sheria, na tutakuwa tukifanya kazi na jaji kuhimiza na kutoa ushahidi kwamba kitendo hicho ni kinyume cha sheria. Hatumaanishi kuwa serikali ya shirikisho haiwezi kubadilisha vipaumbele vyao vya kisiasa kwa wakati, lakini hawawezi kuifanya kwa ghafla kama namna hii. Kupoteza huduma itakuwa machafuko nchini. Hili ni jambo kubwa sana. Watu tayari wamepoteza kazi kwa sababu ya hili, na tuna wasiwasi sana kutokana na ruzuku ya afya kwamba watu wataumia.
That people will be hurt.
Rais Donald Trump ameanza juma lake la pili katika ikulu ya White House kwa kusitisha misaada yote ya serikali kwa njia inayotatanisha. Leonard Mubali, BBC.